Mheshimiwa Magufuli ametuletea waziri ambaye tunafanya naye kazi, Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji anayetambulika kwa jina la Jumaa Aweso. Aweso oye! Ndugu wananchi, asanteni sana kwa kuja kwa wingi. Hatukuweza kuandaa kwa sababu sisi lengo letu ni kuja kuhakikisha tunatatua tatizo ya maji.
Ni kweli.
Tunafahamu mna mradi ambao ulikuwa wa miaka mingi, lakini mradi ule muda wake wa kutumika ulikuwa umekwisha, ndio maana maji yalikuwa hayatoki kabisa. Lakini katika utendaji kazi wa rais wetu John Pombe Magufuli, wote tunafahamu nani kama Magufuli, kwa sababu Magufuli ni mtendaji na mtetezi wa wanyonge wote.
Ni kweli.
Ameweza kuhakikisha ameleta fedha ili huu mradi ufufuliwe. Wale wanaokaa hapo chini Kasenga watakuwa ni mashahidi. Maji vituo vitatu yanatoka, kweli sio kweli?
Kweli. Mama sema.
Tumekuja kuona namna gani tunahakikisha hivi vituo vya maji vingine vya huku juu na vyenyewe vipate maji.
Naam, yes.
Baada ya mwezi mmoja, Mheshimiwa Rais ameshatupatia fedha. Baada ya mwezi mmoja na nyinyi mtarajie maji kwenye vituo vyenu vya kuchotea maji. Lakini baada ya hapo, Kasenga oye! Baada ya hapo itakapokuja utaratibu wa watu kuhitaji maji majumbani, msiwe nyuma.
Ni kweli.
Na nyie jazeni fomu, fuateni utaratibu, vuteni maji majumbani, wake zenu wapumzike nyumbani. Na maji yakifika nyumbani, hata mtoto wako wa kike unakuwa umemtunza vizuri. Tunafahamu watoto wa kike wana changamoto nyingi. Wengine wanabakwa huko kwenye kufuata maji umbali mrefu, wanapata mimba za utotoni, wanakatishwa ndoto zao, sio hivyo? Tunahitaji viongozi wanawake kama mimi. Kwa hiyo tumesimama hapa kwa udharura, lakini lengo letu alikuwa mkutano. Sisi tunafanya kazi, tunataka maji yatoke kwenye mabomba na nyinyi mpate nafuu ya kutafuta maji umbali mrefu. Kama ambavyo nimetambulishwa, jina langu naitwa Maryprisca Mahundi, ni naibu waziri wa maji. Nawapenda wana Kasenga, nawapenda wana Chato. Tutahakikisha tunafanya kazi na tutahakikisha maji yanatoka ndani ya muda mfupi. Kasenga oye! Maji oye!